Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allahu tabaraka wa ta'ala ala ruusi lkhalaiqi hatta yukhayyirahu min ayi lhuri shaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote atakayezuia hasira zake wakati anapokasirika, akajizuia zile hasira, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, pamoja na kwamba aweza kupitisha zile hasira akafanya analotaka wakati akikasirika, lakini akajizuia, hakufanya analotaka, akazuia hasira zile, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, daahu Allahu yauma alqiyamati ala ruusi alkhalaiqi, Mwenyezi Mungu atamuita mja huyu anayezuia hasira zake siku ya Kiyama mbele ya viumbe wote, mbele ya malaika, mbele ya binadamu, mbele ya majini. Kiumbe huyu ataitwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yukhayyirahu min ayi alhuri shaa, amchagulishe katika hurul ain, wanawake wema wa peponi. Ataitwa mja huyu, ambie haya, chagua katika hurul ain hawa, umempenda yupi umchukue, ni mke wako nimekupatia kwa malipo ya wewe kuzuia hasira zako. Haya ni malipo ya wewe kuzuia hasira zako mbele ya watu wote, wanaona namna gani mtu anavyolipwa yani namna gani mtu anavyolipwa malipo mema. Kwa hiyo kuzuia hasira ina fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuzuia hasira zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba wake akiwemo Saidina Umar na wengineo, ghafla kukaingia mpadri. Padri ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Akifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pale, akaja akamshika matai, akamshika Mtume mashati hivi, huku akimwambia, nilipe deni langu, kwa sababu nyinyi Banu Hashim muna matatizo ya kusumbua watu kulipa madeni yao. Nyinyi Banu Hashim muna shida katika kulipa madeni, munachelewa kulipa madeni ya wenyewe. Sayyidina Umar radhiallahu anhu kuona mpadri yule mwanachuoni wa Kiyahudi yule amembana Mtume mashati, na si kwamba Mtume hawezi kupambana naye, lakini Mtume alikuwa na subra sana. Sayyidina Umar alitoa upanga pale pale, akawa anazungusha upanga, amwambia, ya Rasulullah, idhan li an adriba unuqa hadha alkafir, nipe ruhusa ya Rasulullah, nimkate kichwa chake, nimkate shingo yake, huyu hana heshima na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Umar, ya Umar, murni bihusni aladai wa murhu bihusni talab, niamrishe utaratibu na nidhamu ya kulipa deni la wenyewe, na umwamrishe huyu utaratibu na nidhamu ya kuja kutaka ombi lake atekelezewe. Pale pale mpadri kusikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwachilia mashati, akamwambia, wallahi nimesoma vitabu vyetu, Taurati, Injili, sifa zako zote nimezipata isipokuwa sifa moja. Sifa moja peke yake nilitaka kuja kuihakikisha, na sikuja hapa eti kwa sababu nimekuja kudai hilo deni langu, kwa sababu deni tuliowekeana mimi nawe haujafika muda wake wa kunilipa, ule muda tuliowekeana kulipana bado haujafika, lakini nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha sifa hii moja, nayo ni sifa ya kuzuia hasira zako wakati ukikasirika. Akamwambia, kwa sababu nimesoma katika vitabu vyetu kwamba kutakuja mtume ambaye anazuia hasira zake wakati anapokasirika, hadhihirishi kama amekasirika, na nilitaka kulihakikisha hili nikaliona kwako. Hivi nimehakikisha, nimekuja nimekufanyia majaribio, kwa hakika nimeona kweli yule mtume aliyebashiriwa katika vitabu vilivyotangulia hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Na hivi nakujulisha ya kwamba deni langu ninalokudai nimelitoa sadaka kwa ajili ya Waislamu wote maskini, na kuanzia leo hii ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akapiga shahada mwanachuoni huyu wa Kiyahudi, akasilimu na akawa mwema katika Uislamu, na mwishowe akahudhuria katika vita vya Tabuk, akauawa katika vita vya Tabuk. Kwa hiyo tujipambeni na sifa ya kuzuia hasira tunapokasirika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutulipa malipo mazuri siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.